Lakini Kisumu ndio kiongozi Mluhya anapigwa, ndio kiongozi Mluhya anapigwa Kisumu kwa sababu
We mtazamaji mpendwa, popote ulipo, karibu na karibu tuweze kusemezana na kuweza kuelimishana kwa yale ambayo yanajiri nchini mwetu. Na kwa wale watazamaji wageni, yani news members in this team, naweza sema kwamba mupo mahali panapofaa, na wale ambao wanarejea kutazama video zangu, yani returning viewers, nasema hongereni sana kwa support ambayo mnanipa. Kwa hakika kama huja subscribe, subscribe kwa hii channel na itakuwa ya baraka. News ya leo kwa hakika ni governor wa not governor, senator wa Vihiga County Godfrey Osotsi alikuwa attacked so badly yesterday na watu wasiojulikana kwa mkahawa moja ama hoteli moja kule Kisumu, na alipigwa kichapo cha umbwa mwizi. Angalia hizi video jinsi Edwin Sifuna anaeleza nini kilijiri pale kwenye hoteli ambayo Godfrey Osotsi aliweza kupigwa. So before uendelee, subscribe, ulike na pia ucomment, then nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Ya msimamo wake wa kisiasa. Nasikia leo Senator Osotsi amepigwa vibaya kule Kisumu. Alipatikana akiwa Java na mkutano na marafiki zake wa sita ama wa saba akiwa Java, alafu amepigwa na wale wamempiga, wale majambazi wamempiga, walikuwa wanamuuliza kwa nini unapiga Ruto na Oburu, kwa nini unapinga Ruto na Oburu, na wakampiga wakamuumiza. It is very much unfortunate kwamba tumefikishana hapo kwamba kiongozi Mluhya anaweza pigwa hivyo kule Kisumu, eh? Viongozi wa Luhya wanaenda hata Eldoret kwa kina Ruto, Uasin Gishu. Hatujawahi sikia, hatujaona watu wa Uasin Gishu wakipiga Osotsi ama kiongozi Mluhya kwa sababu anapinga Ruto. Wanaenda kila mahali, viongozi wa Luhya wanaenda Mombasa, wanaenda kila mahali, wanaenda Nakuru, lakini Kisumu ndio kiongozi Mluhya anapigwa, ndio kiongozi Mluhya anapigwa Kisumu kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa, kwa sababu amesema haungi Ruto mkono, ndio anapangiwa majambazi wanampiga. Na mimi nashangaa sana tumefikishana hapo na wenzetu. Raila alikuwa ametuweka pamoja kama jamii ya Mulembe na jamii ya Wajaluo. Raila alikuwa ametuweka pamoja, na sasa ninashangaa tumefikishana hapo, tunataka sasa, watu wanataka kuleta vita kati ya Waluhya na Wajaluo.
Nihakikishie taifa kwamba tumempokea ndugu yetu Osotsi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia, kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale. Tunataka tuwashukuru wale ambao wanasimamia shughuli za bunge, yule clerk wa Senate Mheshimiwa Jeremiah Nyegenye, baada ya sisi kumpigia simu kumwambia kwamba mwenzetu alikuwa amepata janga hili, alienda kwa haraka sana kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kumleta Nairobi, na tunataka kuhakikishia familia, marafiki, wakazi wa Vihiga kwamba kwa sasa Senator Osotsi anapokea huduma za matibabu na tunatumaini na tunaomba kwamba atakuwa sawa sawa. Jambo la pili, kama jinsi ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, ni kukemea vikali jambo ambalo limefanyika katika mji wa Kisumu leo hii. Sisi kama viongozi wa Linda Mwananchi tulikuwa tumetoa tahadhari pale nyuma kwamba kuna magenge ya watu ambao wanatumiwa na wanasiasa na watu wengine ambao ni wakuu katika serikali, haswa katika ile wizara ya mambo ya ndani, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, kwa sababu mnapotizama zile kanda za video hakuna jambo lolote baya ambalo Osotsi alikuwa anafanya. Alikuwa ameketi kwenye mkahawa, na mkahawa huo hakuna kiongozi hapa, haswa sisi ambao tunaondokea magharibi. Kila mtu ambaye anatumia uwanja wa ndege wa Kisumu amewahi kukunywa chai katika mkahawa huo. Hakuna kitu kibaya ambacho Osotsi alikuwa anafanya, na nataka nihakikishie taifa kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta tuhuma ambazo hazina msingi wowote.
Yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Osotsi ni mfanyikazi wa ofisi ya Osotsi. Tunawajua hao wafanyikazi wote, tunafanya nao kwenye bunge la Senate. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na mipango yake kama seneta, kwa sababu kila mtu anajua Mheshimiwa Osotsi anagombea ugavana kule Vihiga, na ukiona hizi narratives ambazo zinasukwa kwa sasa, mnakumbuka wakati ambapo Mheshimiwa Ong'ondo Were alipouawa kulikuwa na similar attempts, na tunajua wao mabloggers, tunajua mahali wanatoka, tunajua ni nani anawasponsor, kujaribu kudivert attention na kupotosha wananchi kuhusu ni kipi kilichotendeka pale. Kila mtu ambaye ana macho na atazame video hilo aone kwamba Osotsi hakuwa na shida na mtu, amekuja akafumaniwa pale na genge la watu, na ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu mji wa Kisumu ni nyumbani. Hawa wote hapa watawaambia mji wa Kisumu ni nyumbani. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, Kisumu ni nyumbani bana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutufurusha mji wa Kisumu ama kututisha kwamba tusije mji wa Kisumu. Na jinsi ambavyo wenzangu wamesema hapa, tofauti za kisiasa haziwezi kufika kiwango ambacho eti sasa tunatakiana mabaya ama tunataka kumalizana. Ukiniuliza mimi kama seneta wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe yuko hapa. Hata kwa constituency ya Mawathe peke yake ziko Java zaidi ya 5. Unanielewa? Sehemu ambazo mnaweza kwenda mkunywe chai pale. Hakuna siku Mawathe atatuma magenge ya majambazi ati kuvamia mtu ambaye hawasikizani na yeye ama hawana mtazamo sawa na wao wa kisiasa. Kwa hivyo tunataka tukemee vikali tukio la leo. Ni jambo la kuvunja moyo sana, na habari ambazo tunapata ni kwamba hawa vijana ambao wamemshambulia Mheshimiwa Osotsi wanajulikana pale Kisumu. Wanajulikana, yule ambaye ni mfadhili wao anajulikana, na kwa sababu tunajua serikali hii ni serikali ya kudhulumu watu, ambayo serikali ambayo hawezi kutenda haki. Sisi tunajua kwamba hata hao vijana hata kama wanajulikana, hakuna haki ambayo itatendeka kwa ajili ya hiki kitendo ambacho kimefanyika leo. Kwa hivyo tunataka kuwaambia polisi wasijifanye hawajui hawa vijana. Wasijifanye hawajui hawa vijana na wasijifanye hawajui ni kina nani wamewatuma. Mji wa Kisumu ni mji wa kimataifa, ni mji ambao lazima sisi sote tuwe tunajihisi kwamba tunaweza kuwa pale, tunaweza kufanya mambo yetu pale. Mkenya yoyote hata awe na maoni gani kuhusu siasa za Kenya, anaruhusiwa kuwa katika eneo lolote la Kenya na ili kuweza kueneza mambo yake. Kwa hivyo mimi yangu ni kutoa tu pole kwa Mheshimiwa Osotsi kwa yale ambayo yamempata leo. Hakuna makosa ambayo Mheshimiwa Osotsi amefanya, hakuna kitu ambacho amefanya ili ku deserve yale mambo ambayo yamefanyika hii leo. Na niwashukuru wa viongozi wote ambao wamekuja hapa kusimama na Mheshimiwa Osotsi na wengi wengine ambao mtawaona hapa kesho wakimtembelea. Madaktari wake wametuhakikishia kwamba ingawaje ameumizwa vibaya, yuko katika hali ambayo wanaita he is in a stable condition. Wataendelea kumtibu na watu wa Vihiga wajue kwamba seneta wao yuko katika hali nzuri. Kwa hivyo nataka nimkaribishe tu ndugu yetu mmoja yuko hapa, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, na yeye aseme jambo kuhusu swala hili, lakini kuu zaidi ni kwamba sisi wanalinda mwananchi, hakuna kitu itatutisha bwana, mtatuua sisi wote.
Hata hiyo Kisumu tunaenda.
Hata hiyo Kisumu tunaenda, in fact tunataka tuzungumze tukimaliza Nakuru sasa tukuje Kisumu.
Ndio tunaenda next sasa. After Nakuru. Kisumu. Yeah.
Kama wanataka kutuangamiza sisi wote wajaribu kutuangamiza, kwa sababu Kenya ni huru bana. Kenya ni huru. Wewe sema yako, ukimaliza mwingine aseme yake. Lakini hatuwezi kuwa katika mandhari ya siasa ambayo eti ukizungumza kitu unaweza kuvamiwa na magenge ya majambazi hata ukiwa katika starehe zako. Unanielewa? So nataka niwaombe wakazi wa Kisumu, kwa sababu kuna watu ambao naona ni kama wanataka kuwachafulia jina. Mi najua wakazi wa Kisumu. Nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9 bwana. Hakuna siku nimevamiwa Kisumu mimi, hata katika hiyo eneo la Java hiyo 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 moja ya hapo Acacia. Hakuna siku watu wa Kisumu. In fact ukitoka pale wanakusalimia, mnazungumza, mnaenda. Watu wa Kisumu ni watu wa amani. Kuna mtu tu mmoja ambaye anajaribu kuharibia eneo zima la Kisumu na Luo Nyanza sifa kwa kuandaa haya magenge ya vijana kuweza kuwashambulia watu ambao anaona kana kwamba hawana maoni sawa na yeye. Na sisi tunaomba wakazi wa Kisumu, sisi ambavyo tunawalinda nyinyi wananchi, na nyinyi mtulinde. Na nyinyi mtulinde. Sisi hatuna uwezo wa kuweza kuzuia matokeo kama haya, lakini wananchi wa Kisumu wenyewe wajue kwamba hawa viongozi wote Na wanalinda mwananchi. Hatuna ubaya na mtu yoyote, tunawapenda na sisi tunajua mnatupenda, lakini wale wachache ambao wanajaribu kuweka nyufa kati yetu na nyinyi, tuwakataze, tuwaambie siasa kama hizo zilipitwa na wakati. Nataka nichukue fursa hii nimkaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa na yeye azungumze jambo moja.
Okay, mtazamaji, what is not happening? Guys, yani like mambo yanazidi kufanyika. Okay, kuna day nilisimama na nikawambia kwamba in our country each and every time vitu vipya vinafanyika, mambo mapya yanafanyika. Yani okay, in short ni kwamba hauwezi ukawa na jambo moja kwa muda mrefu ukiwa hapa nchini Kenya. So yesterday tu tuliona kwamba kulikuwa na matanga ya kule kaunti za Mount Kenya, na tukaona jinsi John Methu ameweza kuzungumza kwa ukatili ama kwa ukali zaidi kuhusu ama kumupelekea maneno ya dhuluma, sio mwingine wala ni William Samoei Ruto. Na hata siku haijaweza kukamilika, tunapata taarifa zingine ya kwamba seneta wa Vihiga ama seneta Godfrey Osotsi amekuwa attacked mbaya sana. Na as we are talking now, uchunguzi DCI wameingilia kati kuchunguza hicho kisa ni nini hasa kiliweza kujiri. Godfrey Osotsi alikuwa kule kwenye hoteli moja kule Kisumu, na watu wasiojulikana wakiwa wamevalia mask ili wasije wakajulikana ni kina nani waliweza kumuattack, lakini habari za zinasema ya kwamba CCTV footage ziliweza kuchukua kisa chote ambacho kiliweza kujiri pale, na uchunguzi unafanyika ni nini hasa kiliweza kusababisha Godfrey Osotsi kuweza kudhulumiwa hivyo. Na as we are talking now yupo kwenye chumba cha wauguzi, yani anaendelea kupata matibabu pale Nairobi. Na tukipata seneta wa Nairobi ambaye ni Edwin Sifuna ameweza kuzungumzia hilo swala akisema kwamba ni swala la ukatili na ni mambo ambayo hayastahili yawe yanafanyika nchini kwetu Kenya, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia. Na ukiangalia kwamba kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika na unasikia kwamba wanakueleza kwamba uchunguzi utafanyika, but end of the day hakuna uchunguzi ambao unafanyika ama hakuna swala lolote ambalo linaweza kuzungumziwa pale. So I myself I want to say that that scenario of being attacked the member of parliament Godfrey Osotsi is not good, and it can break the unity that between Luo and Luhya they always have. And I can say that since Raila Amolo Odinga he makes so hard to unite or to make unity between Luo and Luhya, and that's why you can agree with me that since that years ago, Luhya and Luo, they were so in peace, and they always call themselves that shemeji, yani in-laws. That means that the unity that they have, no one can break it. But with this scenario, it seems like Luhya now they will divorce that unity they have to Luo community, because they say that they making hard to make peace, but now it seems like tribe of Luo or Nyanza region, they don't want peace now. That's why you can agree with me that jinsi walivyomtoa Edwin Sifuna kuwa SG wa chama cha ODM. Hapo unaona kwamba kuna mpasuko ambao uliweza kufanyika na mambo yakawa si mazuri zaidi upande wa Luo and Luhya. So I want to say that that scenario is not good at all, because end of the day we belong to be Kenyans and we will be Kenyans, and no one can change that and nothing can change that. So the best is to have unity, peace and love. And our country has a democracy and is a democracy country whereby you have right to move, you have right to do what you do. Ukijua kwamba that thing is good, you just do it. But now it seems like that right that we have, it has decreases end of the day or day in day out. That's the reason why now you can say that no peace, like tribalism. And I always say each and every time that hakuna kitu kibaya ama hakuna ugonjwa mbaya zaidi kama ugonjwa wa ukabila, ya kwamba mimi siwezi hata nikaazima mtu wa kabila fulani maji. So hicho kisa ambacho kilifanyika pale Kisumu kwa hakika si kisa kizuri, na nafikiri ya kwamba jinsi DCI wameingilia na uchunguzi utaweza kufanyika na mambo yatakuwa shwari. So ukiwa unanitazama popote ulipo, naomba tu uweza kusubscribe, kulike na pia kucomment, na hadi wakati mwingine tutakapokutana.